Makombora makubwa, ni nyuklia adui anayoweza kuitumia kukudhoofisha. Bwana asifiwe. Namba 3, hilo inakuja kuangamiza kile ambacho Mungu ameanzisha kwako. Hilo inakuja kuua kile ambacho Mungu ameanzisha kwako. Kwa hiyo roho hii inakuja kukusaidia wewe kujiondoa mwenyewe kwenye ahadi ya Mungu. Sijui nimeeleweka. Roho hii inakuja kukusaidia kujiondoa. Kwa hiyo jifunze kukumbuka Mungu alikufanyia nini. Kumbuka matendo makuu ya Mungu. Fikiri mara mbili juu ya uaminifu wa Mungu na ahadi za Mungu. Kwa mfano, Wafalme wa Kwanza sura ya 19, nakupa homework, mstari wa kwanza hadi wa 4. Wafalme wa Kwanza 19 mstari wa kwanza hadi wa 4. Wangapi wameshawahi kuisoma habari ya Eliya aliyewahi kuwaua wale manabii wa Baali 450? Kama upo hapa nyosha mkono. Ai kuisikia habari ya Eliya. Nenda kaisoma. Eliya alipambana na manabii wa Baali 450. Hebu sema 450.
450.
Akawashinda. Tunaenda vizuri? Eliya baada ya kuwashinda, Eliya alichoka. So kuna mwendo alitembea wa maombi ya muda mrefu sana, miaka 3 na kitu. Eliya akatumiwa hii roho na mwanamke aliyeolewa na mfalme Ahabu, anaitwa Yezebel. Akamwambia, kama ilivyo utavuka kesho na kuondoa. Jamaa alienda kwenye mti, angalia maombi aliyojiombea. Anamwambia Mungu, mimi si bora kuliko baba zangu, ni heri unichukue. Ngoja nikwambie, wakati wengine wanatamani ule ujasiri wa Eliya, kuna watu wanatamani maisha ulio nayo wewe. Hivi unanielewa? Yaani kuna watu wakikuona wanasema jamani, ningekuwa kama yule. Alafu wewe mwenyewe unasema yaani sijui kwa nini sife tu. Kuna watu wanatamani hata wangefika mahali ulipo. Kuna watu wanatamani hata wangevaa hiyo sketi au hilo shati ulilonalo. Kuna watu wanatamani hata mahali kidogo tu Mungu alipokufikisha, lakini hawajafika. Kuna watu wakikuona wanatamani, wanasema jamani, kuna wengine Mungu amewapendelea, hata na hawa wamekula, wamesoma. Wakati huo wewe ukumbuki hayo, wewe unasema sasa mimi sijapata kazi, mimi sijaolewa. Ngoja nikwambie, kuna watu wakikuona wanatamani hata wangelifanana na wewe. Kuna watu walimtamani Eliya, alafu yeye hakujijua kama kuna watu wanamtamani. Hii roho ilimpelekea kutaka kufa. Wangapi mnanielewa? Usikate tamaa, wewe ni bora. Na ndio maana uko hapa, sikutii moyo. Nakwambia wewe ni bora. Jifunze kila siku unapopitia mazingira magumu, paza sauti, piga kelele, sema mimi ni bora. Hebu piga kelele sasa, sema mimi ni bora. Yaani mimi ni wa maana kabisa,
Mimi wa maana kabisa.
mimi ni wa heshima, mimi nimebarikiwa.
Mimi wa heshima.
Unajua mazingira unayoishi yana sauti. Umenielewa? Sasa jifunze kuisemesha nafsi yako kila siku. Lile neno ambalo unaisemesha nafsi yako ndilo linaifanya nafsi yako inakuwa na nguvu. Inapokuwa ina nguvu, hali unayoipitia haitakudhoofisha. Jifunze siku zote na utamuona Mungu akikutetea. Pigia Yesu makofi. Haleluya. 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 Kwa hiyo hilo pia ina viashiria vyake. Kimojawapo ni hali ya kutaka kujitenga na watu. Hutaki mawasiliano, unataka uwe peke yako, hutaki kuongea na mtu. Jichunguze sana unapofika kwenye hiyo hali.
Kiashiria kingine, unaanza kukosa imani au kupoteza imani na watu wa karibu na wewe ama wenye msaada. Lakini kiashiria kingine inakutengenezea tunasema loneliness, ukiwa, upweke. Inakutengenezea upweke. Usiruhusu upweke. Umenisikia? Usiruhusu upweke. Mwingine upweke huo unapokuja ndipo anaweza kwenda kutafuta kama ni keivanti au kale kasungula akatutika pombe angalau kidogo awe na kale kasungula. Yaani yeye anachotaka awe na kale kasungula. Si umenielewa? Kesho kakiisha, akili inarudi, anajikuta yuko peke yake. Mwingine hii inaweza ikamkuta hata binti anatafuta angalau mtu. Mpendwa, wakati huu ukikutana na hilo, najua hatudanganyani, kuomba hutaweza, najua kusoma neno hutaweza, umenielewa? Ila tafuta mtu wa karibu aliyokoka, alafu tumwambie natamani tuimbe tenzi usinipite Mwokozi. Wewe imba tu, imba ule ubeti wa kwanza hadi wa nne, usinipite Mwokozi, imba. Ukiimba mizunguko 7, kitakachotokea utasikia kulia, kulia, kulia. Katikati ya ile hali ya kulia ndipo utakuta na unanena kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe. Na utaishinda kwa nguvu hiyo. So kuomba hutaweza, imba usinipite Mwokozi. Haleluya, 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 haleluya. Bwana asifiwe. Namba 4, roho hii ya kukata tamaa inaitaka kufanya moyo wako kuwa mzito juu ya Mungu. Kwa hiyo ipo ili kukutenga na Mungu wako. Ile shauku ya kuwa karibu na Mungu inapotea. Ile shauku ya kufanya kusudi kama ni muombaji inakufa. Wewe unachotakiwa kuangalia, je, hiyo ndio hali yako ya kawaida? Ni mfumo wako wa siku zote? Ukiona kitu chochote kimekaa sio katika utaratibu wako, umenielewa? Ulikuwa una taratibu hii ya kufanya hiki, alafu ghafla ile hali imekufa, ujue umevamiwa na hiyo roho. Haleluya, haleluya. Kwa jifunze sana kutambua desturi ya mfumo wako wa maisha. Andika hiyo pointi. Jifunze kutambua desturi ya mfumo wako wa maisha ambayo ilikuwa inakupa furaha. Kwa hiyo itakuondoa kwenye ile hali yako ya furaha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Namba 5, nataka twende haraka, muda wangu umeenda. Hilo inafunga milango ya baraka kutoka kwa Mungu. Kwa unapofika wakati wa kupokea tu, ndipo inaanza kupambana. Wagalatia sura ya 6 mstari wa 9. Biblia inasema tusichoke kutenda nini? Mema. Tutapokea tusipozimia nini? Mioyo.
Maana yake kuna roho ambayo inaweza ikakuzima moyo. Ni kwa jinsi gani hii roho inafanya kazi? Ni kwa jinsi gani hii roho inafanya kazi? Namba moja, wakati ambao umeondoa macho yako kumtegemea Mungu. Wakati ambao umeondoa macho yako kumtegemea Mungu na kusahau matendo ya Bwana. Jifunze tu kujiuliza, je, hii ndio changamoto yangu ya kwanza kwenye maisha? Amen.
Amen.
Jifunze kujiuliza, hii ndio changamoto yako ya kwanza. Namba mbili, inafanya kazi kupitia mazingira ya mahitaji ulio nayo wakati umekosa. Inafanya kazi kupitia mazingira ya mahitaji ulio nayo wakati umekosa. Watu wengi tunalitumia lile andiko vibaya. Ninaposema nataka nikusaidie, si kila neno baya linalotamkwa uliruhusu kuingia ndani ya moyo wako. So lile unaweza leo ikapita, lakini lile neno linaingia na mizizi, na lile neno linaumba kitu. So neno lolote au sauti yoyote nyuma ina roho. Tunaenda vizuri? Jifunze hivi, mtu yoyote anapoongea habari mbaya, umekosa nafasi ya kuongea kulipinga mbele yake, hakikisha ndani yako pale pale unasema hii sio la kwangu, sio unanyamaza, kwa sababu lile neno baadaye litafuatilia kuhakikisha linaruhusu hiyo hali. Hatua ya mwisho, jinsi ya kuishughulikia, nimekwambia jifunze kuimba tenzi. Shirikisha mtu wa karibu au mchungaji wako kwamba kuna hali hii ninapitia. Usikae kimya, usikae kimya. Imba tenzi, mshirikishe mchungaji au mtu wa karibu na wewe, na mshirikishe akuombee. Hatua nyingine, jitahidi uwe karibu na madhabahu, hata kama nguvu ya kuomba huna, lakini usiwe mbali na nyumba ya Bwana. Usiwe mbali na nyumba ya Bwana, kwa sababu kuna moto ambao utaenda kukuinua na wewe. Jitahidi usiwe mbali na nyumba ya Bwana. Jambo jingine, jitahidi usiwe muongeaji sana, kuongea kwa hasira, kwa sababu yale maneno baadaye yatahusika kukufunga, kwa sababu utapita mahali alafu utasema mimi ninaona ni wafungu la kukosa. Nakwambia utakuwa fungu la kukosa. Hilo itakusukuma wewe mwenyewe utegwe kwa maneno ya kinywa chako. Wangapi wamenielewa? Hilo itakusukuma wewe mwenyewe kuongea. Unamsusia nani sasa? Maisha ni ya kwako, unamsusia nani? Mungu asusiwi. Umenielewa? Yaani Mungu ukimsusia na yeye anakususa, alafu inakula kwako. So mwisho wa siku lazima utasarenda, utarudi tu. Yaani yule anaitwa jiwe kula pembeni. Kile ni chuma. Siku zote usimsusie Mungu, usimkasirikie Mungu, hata kama vitu havijaenda. Usije ukaruhusu hasira Ya moyo wako ikutawale, hata kuongea maneno magumu. Mchapie Yesu makofi. Hebu sema, kila maneno niliyowahi kuongea wakati wa hii hali ya kukata tamaa yakasimama kama tanzi, leo ninaomba rehema, ninayafuta kwa damu ya Yesu, ninayatengua mapepo yanayosimamia yale maneno, ninayaondoa, na ile hali ninaikataa kwa jina la Yesu. Amen. Simama. Pointi ya mwisho, unapopata neema ya kuomba, jizoeshe kunena kwa lugha. Usiongee maneno yako, nena kwa lugha. Nena kwa lugha. Utanena itakuwa kavu, lakini kadri unavyonena baadaye bubujiko linakuja. Nena kwa lugha. Narudia, nena. Hapa ndipo kwenye Roho Mtakatifu. Na huyu tutaendelea saizi kumuongelea sana ili watu wajae. Simama na Mungu akubariki. Wangapi wamenielewa? Weka kitabu chako pembeni. Inua mkono wako mmoja juu. Pigie Yesu makofi kwanza. Inua mikono yako juu. Sema, Yesu, ninakushukuru sana kwa kulituma neno hili kwangu. Nimejua kukata tamaa sio hali tu, bali ni roho kamili, na ipo ili kunizuilia vitu vingi, ipo ili kunitoa katika nafasi, ipo ili kunigombanisha na wewe, ipo ili kunicheleweshea nisipokee muujiza wangu. Nami ninaomba neema na rehema yako. Sikujua kwamba ni moja ya silaha ya shetani anayoitumia kupambana na akili zangu. Leo ninazikomboa akili zangu, ninazitakasa kwa damu ya Yesu. Ninaomba unipe ushindi, ninaomba unipe ujasiri, nisaidie kuyatunza maneno yako kila wakati ninapoyasoma. Nisaidie kuishi na kuziona ahadi zako. Nisaidie kuona uaminifu wako. Nisaidie kuona upendo wako. Nisaidie kuona neema yako katika jina la Yesu. Roho ya kukata tamaa, toka kwenye maisha yako. Toka kwa jina la Yesu. Toka, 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 toka. Pepo la kukata tamaa, toka. Roho ya udhaifu, toka, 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 toka kwenye njia yangu kwa jina la Yesu. Hata kama nilishindwa jambo moja, haina maana linipeleke mahali pabaya. Ninajua yupo aliyenisaidia, na katika hili ninashinda katika jina la Yesu. Kila mahali nilipowahi kupunguka, kila mahali nilipowahi kukosea, kila mahali nilipowahi kukwama, kila mahali nilipowahi kushindwa, leo ninatoka, leo ninatoka, leo ninatoka kwa jina la Yesu. Kila kamba zinazonirudisha nyuma kwenye mifumo ya maendeleo yangu, ya kielimu, ya uchumi, ya huduma, ya ndoa, Ya familia, ya biashara, leo ninaiweka huru, nami ninaikumbatia, inakuwa upande wangu. Weka mkono wa kulia kichwani, sema akili zangu zitakasike, akili zangu zifunguliwe. Mapepo mliokaa kwenye akili mkaniwekea hali ya kukata tamaa, toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Sema ninazirudisha akili za ushindi, akili za uwezo, akili za mafanikio. Mimi ni bora, mimi nimeinuliwa, mimi nimeinuliwa. Kila mahali nilipokataliwa na mifumo yoyote, leo mimi ninajikubali, leo mimi ninajikubali. Nafsi yangu jikubali, moyo wangu jikubali. Wewe ni bora, wewe ni wa thamani, kwa jina la Yesu, amen. Ishike sadaka yako ya shukrani. Kila tunapomaliza ibada tutakuwa na sadaka ya kumshukuru Mungu.